Maamuzi unayoyaamua kwa msukumo wa amani ya kweli mara nyingi huwa yanaleta matokeo chanya. Mimi nilikataza wasichana na wanawake na wanaume kuoa mwanamke mwingine kwa sababu umeachwa, ama kuolewa na mwanamume mwingine kwa sababu umeachwa. Yaani mfano hivi, ulikuwa na kamsichana sahihi, kakakuacha, mimi sikutaki, kesho asubuhi achumbia mwingine. Alafu huyu sasa unayechumbia kesho, kwa sababu huyu alikusumbua, hutaki hata kumchunguza, kesho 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 kutwa yake unaenda kulipa mahari na posa, kila kitu naweka ndani. Hapo hujaoa mke, ni hasira zimeoa mwanamke. Msichana leo kwa sababu tu umeona mpenzi wako yuko na mahausi, yuko na wanawake wengine, umefumania tu message kwenye simu, saa hii na wewe unaanza, na mimi nataka George aje. Akija George twende kazi, akija Stefano twende kazi, akija nani twende kazi, akija nani twende kazi. Kwa sababu gani? Umeona message kwa mpenzi wako na ziko kwenye simu yake, na wewe unataka ulipize kisasi. Mapenzi hayanaga kulipizana kisasi, wala ndoa hainaga kulipizana kisasi, maana moyo sio bunduki. Unanielewa Kiswahili? Ndio, wewe unaanza kujua mimi hajanijua mimi huyu, hanijui. Hanijui, nitamuonyesha kama na mimi ni wa mjini. Ninajua, najua kona zote, nitamuonyesha. Na wewe unaanza, Stefano akija twende, nani akija twende, Richard akija twende. Na mwanaume naye anasema yeye, umeanza, ngoja nitakukomesha, nitakujulisha kwanza nina hela, nina uwezo, nina maneno, nina kila kitu. Halo? Mkikutana nyumbani sasa, mnaanza kama sasa mnaangaliana. Mizimu ya kwenu yote ya kila mtu anasema, hey, wewe umekuwa na wangapi leo? 7. Huyu naye mizimu ya kwenu anamuuliza, wewe una wangapi sasa hivi? 14. Alafu sasa nyinyi sasa ndio mkutane sasa, mwambie baby I love you, baby I love you, baby I love you, baby I love you. Hakuna I love you pale. Ukisema tu baby I love you, ni mapepo yote maroho uliyobeba huku yote yanamwambia baby I hate you.